Uhali gani mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu ni katika wasaa mwingine tena Novemba 25 katika dimba la Amani, ambapo fainali ya michuano ya Jimbo Cup baina ya vijana kutoka katika jimbo la Kwahani watakao kwenda kuoneshana kazi na vijana kutoka afisi kuu. Mgeni rasmi ni akiwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa. Tayari amekwisha wasili uwanjani na anafanya ukaguzi wa timu zote mbili akiongozana na baadhi ya viongozi waandamizi, lakini pia akiongozwa na makapteni ama nahodha pia wa vilabu hivi husika ama timu hizi kutoka katika jimbo la Kwahani, lakini pia kutokea katika afisi kuu mara baada ya kupenya katika harakati. Na tunashuhudia pia mara baada ya ukaguzi huo anapata picha pamoja na timu zote mbili na kabumbu linaanza, vijana wakiendelea kuoneshana shughuli ya ziada ya kusakata kabumbu. Tunaona vijana Kwahani pia wakijaribu kutumia nyakati za mapema kabisa kupata goli la kuongoza mara baada ya kuweza kuwahadaa walinzi wa timu pinzani kwa maana ya afisi kuu. Lakini bado afisi kuu anaendelea kujipanga vizuri na tunaona anafanikiwa pia kuchomoa goli hilo na baadaye kuongeza magoli mengine mawili na kuyafanya matokeo hii yaweze kutamatika katika mchezo huu, afisi kuu ikiwagaragaza vijana hawa kutoka katika jimbo la Kwahani. Mara baada ya mchezo huo, baadhi pia ya viongozi wakapata kuzungumza. Tukianza na mwakilishi kutoka jimbo la Uzini CCM Mohamed Raza, akajaribu pia kuweka bayana baadhi ya mambo ambayo yanaweza akawa na tija kwa ajili ya kulikwamua ama kulikomboa soka la Zanzibar pia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue asante pekee kwa nchi nzima kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar kwa kuweza kuzindua matunda haya.
Mara baada ya mwakilishi huyo kutoka katika jimbo la Uzini, mgeni rasmi wa shughuli husika, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akapata muda pia kuhutubu katika fainali hizi ndani ya viunga vya Amani.
Ubunifu mlioonyesha hapa wa kuwakusanya vijana wa Chama cha Mapinduzi na kuandalia michezo ni ubunifu mzuri sana na unapaswa kuigwa na maeneo mengine ikiwemo pia na Tanzania bara. Na kwa kuwa sasa umeamua kufadhili mkoa wa Dar es Salaam, hiyo sasa ni chachu ya mikoa yote nchini kuandaa matukio kama haya, na wale wenye uwezo wa kujitolea kufadhili vijana wetu wakuige wewe, wawaige na wafadhili wote wa hapa, ili jambo hili likiwa la kitaifa. Sasa chama chetu kitakuwa na vijana wanaojitambua, wanaojua jukumu lao, lakini walio wamoja, na kama ambavyo mwenyekiti wa Umoja wa Vijana alivyoeleza, yeye ndio kiongozi na ni mdau mkubwa.
Na hatimaye zoezi la utoaji zawadi likaanza kuchukua nafasi yake, medali zikitolewa kwa timu zote zilizofikia hatua hii, lakini pia hatimaye mshindi akakabidhiwa kombe lake, lakini pia zawadi kubwa zaidi ambayo leo hii ilikuwa ni kivutio tosha ni zawadi ya gari ambayo imeweza kuzawadiwa timu kutoka afisi kuu, lakini pia mshindi wa pili akapatiwa kikombe na pia akaweza kukabidhiwa wastani wa shilingi milioni 3 taslim kabisa. Ni moja kati ya mambo ambayo yamepata kujitokeza katika visiwa hivi pia leo. Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, usisahau pia kusubscribe page yetu ni KTV TZ Online kwa mengi mazuri matamu pia yasiyokwisha hamu. Naitwa Simon Charles Kisinza, hadi wakati mwingine pia. Hii ni fahari yetu.